Na kusabai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Haleluya, kwa kuwa Mungu anatupenda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka siku ya leo, tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo alikuwa ameandaa ili tukapate kusikia. Fungua nafsi yako, fungua roho yako ili Mwenyezi Mungu akazungumza na sisi kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba uko salama, naamini ya kwamba utaungana pamoja na sisi. Teua dakika zako chache ili tukapate kusikia kutoka kwa huyu Mungu na kupitia kwa mtumishi wake ambaye amemwandaa siku ya leo.
Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi jingine tukaungane kwa pamoja katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Naomba tukaweze kuenenda kwa pamoja ili tukasikie kile Mungu ametuandalia kwa siku ya leo. Na katika siku ya leo nataka tukashiriki neno kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, ambao naomba mtazamaji mpendwa twende tukasome pale kwa pamoja, ambao panasema: msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uliangalii? Mstari wa 4, hao utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mstari wa 5, mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Na tuombe. Uliye mwamba, uliye ngao katika maisha yetu, twaliinua na kulicha jina lako, hasa ni kwa ajili ya wakati mwema umetupa kusikia sauti lako. Twaomba mfalme wa majeshi ukanitumie kama chombo chako kuleta wosia kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, mfalme wa majeshi, ili neno lako likaweze kutupa nguvu na likaweze kutuongoza, mfalme wa majeshi. Himidiwa na tukuka, maana wa Mungu mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu mara tena kwa kutupa kukutana kwa pamoja, ambako siku ya leo nataka twende tukaangazia ujumbe wa leo, kichwa ambacho ni kuwahukumu wengine. Na tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5 juu ya kuwahukumu wengine, nataka tukaangalie kana kwamba ile hali ya kuhukumu ni ile hali ya kuwanenea mabaya yasiyofaa ama yasiyo mazuri. Na hapa neno la Mungu yapata kutukanya, mtazamaji mpendwa, ambao inasema msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi, kwa nini kuwahukumu wengine? Unajua, mara kwa mara watu wahukumu watu wengine bila ya kufahamu kana kwamba wao wenyewe pia sio wao wako sawa. Na hii inatupa ile hali ya kujua kana kwamba wao wanastahili kuona wale wengine wakiwa bora, lakini inakuwa kinyume, ambako wanaona wale wengine wakiwa hawafai, ilhali ndio wanajiona wanaofaa. Na neno la Mungu yatukanya siku ya leo, mtazamaji mpendwa, ambako hatufai kuwahukumu wengine. Pia kuona hao wengine ni bure bure kabisa. Nataka kusema hivi mwenzangu mpendwa mtazamaji unayenitazama siku ya leo katika hichi kipindi, niseme kana kwamba kuhukumu hakufai. Kwa nini kuhukumu hakufai? Maana sisi zote tumezaliwa na tuwa baba moja. Yule ndugu unayemhukumu tumeumbwa na sisi zote ni wa Mungu aliyetuumba sisi zote. Badala ya kuhukumiana, tunastahili kufaana na kusaidiana katika mambo tofauti. Nataka kusema hivi, kunao baadhi ya njia ambazo watu hukumu wengine. Kwa mfano, kama wamejaliwa na mali, unapata watu wanasema hiyo mali si ya kweli, si halali, ni ya njia zingine, imepatwa kwa njia ambayo haifai, ile hali hauna ukweli. Kwa nini kwa hukumu watu wengine, mpendwa? Tusihukumu na kuhukumu kukapate kuisha, mtazamaji mpendwa, maana si wewe bora, si mimi bora, zote sio bora machoni pa Mungu. Na ndio sababu twastahili kuona wale wengine wakiwa sawa hata kuliko sisi. Vile umevalia mavazi, jamani, unajua hiyo Sio haki ama sio kazi yako. Wengine wanasema wengine wamevalia mavazi ili watuonyeshe, ili waonyeshe mavazi walio nayo. Kwa nini kuhukumu? Tafadhali wacha, hiyo sio kazi yako kuhukumu wengine vile wamevalia, vile wanatembea, hati wanatembea kwa madaha, kwa maringo kama tausi. Jamani, mtazamaji mpendwa, kwa nini kuwahukumu wenzetu? Tuache, tukome, maana hiyo itatuzuia baraka. Tukome, maana hiyo haifai machoni pa Mungu. Vile wanaongea, wengine wanapata hata kuhukumu wengine vile wanaongea, ati anaona ni yeye anafaa, ni yeye anaongea vizuri, ni yeye anajua kuongea. Tafadhali ndugu zangu watazamaji, tuepuke kuwahukumu wengine, maana huo si ungwana hata. Maandiko yanatuambia kana kwamba tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Mpendwa mtazamaji, hatutaki kuja kuhukumiwa. Na neno lasema katika mstari wa pili. Hebu tuangalie vile neno la Mungu latuambia katika mstari wa pili. Inasema hivi: kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, tunapewa tahadhari mtazamaji, that is a warning ambayo inasema kwa kuwa ile hukumu mhukumiwayo ndiyo mtahukumiwa nayo. Kwa hivyo nataka kusema kana kwamba tutahadhari, mtazamaji mpendwa, tuchunge tusije tukahukumiwa. Na ni vizuri kujua kana kwamba mtazamaji mpendwa, unaishi na kina nani, unakaa na kina nani, unafanya kazi pia na kina nani, na umewahukumu mara ngapi? Ni vyema kuepuka kuwahukumu wengine, tusije tukahukumiwa. Hiyo ni onyo la leo kutoka kwa Bwana Yesu. Tusiwahukumu, tusiwaseme mabaya, tuwanenee mema, hili na wengine watunenee mema. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unaponenea mwenzako mema, pia nawe utanenewa mema, mtazamaji mpendwa. Lakini unaponenea mwenzako mabaya, unapohukumu na mwingine, pia nawe utahukumiwa. Kwa hivyo tuepuke hayo, mtazamaji mpendwa. Na tunaambiwa kana kwamba kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Umepimia wenzako kipimo gani, mtazamaji mpendwa? Wanarika, mumehukumu wanarika wale wengine aje? Vile wanatembea, vile wanavalia, vile wanaongea, pia marafiki wanaokaa nao. Ati ni yeye anajiona anafaa, ati kwa kuwa hii yako hivi. Tafadhalini, naomba tusiwahukumu wenzetu. Kwa nini tusije tukahukumiwa? Kina baba, mumehukumu wake wenu. Baba unayenisikiliza, umehukumu mke wako mara ngapi? Na kwa nini unamhukumu? Wacha kuanzia leo kuhukumu mke wako. Mnenee mema, mnenee mazuri, mtie moyo, muinue katika nyanja fulani, naye vivyo hivyo atapata kukuinua, atakunenea mabaya. Kina mama, mumehukumu waume zenu mara ngapi? Na kwa nini? Tuepuke kuhukumu, tusije tukahukumiwa. Hata kanisa wapata Wakristo wahukumu wengine. Hati leo alikuwa anaona anavaa hivi, hati anatembea hivi, kunena kwake. Tafadhali Wakristo wenzangu, nataka kusema nini? Wapendwa, tusihukumu. Hata tukiwa mahali wapi, tusihukumu. Maana tunaambiwa kana kwamba tukihukumu tutahukumiwa. Hata wengine wanahukumu ambao wale ambao wanawalisha kwa neno la Mungu, kasisi, unapata tu Wakristo wanawahukumu. Hiyo sio kazi yako. Tafadhali tusihukumu pia watumishi wa Mungu, tusije tukahukumiwa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, Acha mara moja kuhukumu, tusije tukahukumiwa, na utabarikiwa. Mstari wa 5 wasema nini? Hebu tusikie mstari wa 5 vile unapata kutuangazia. Unasema hivi: mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Tunaambiwa kana kwamba kabla ya kuwahukumu wengine, vile wananena, vile wanatembea, vile wamevalia, hebu kwanza jitazame wewe. Sio wewe bora kuliko hao wengine. Si zote hatufai machoni pa Mungu. Kwa hivyo ni vema kuepuka kuwahukumu wale wengine. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi. Ungetaka kuacha jambo hilo la kuwahukumu wengine, hebu Bwana akakusaidie unapochukua hatua ya kuepuka kuwahukumu wale wengine, maana haifai machoni pa Mungu. Nataka kusema hivi, maana siku ya leo ni siku ambayo ni maalumu, ambayo Bwana ametenga ili tukaweze kujifunza juu ya kuhukumu, ambako tunapewa ile ilani ya kuwa tusiwahukumu wengine, tusije tukahukumiwa. Hebu angalia wale walioleta yule mwanamke mahali kulikuwa na Bwana Yesu ambaye alikuwa amepatwa katika ile tendo ya usinifu. Bwana Yesu aliwajibu nini? Aliwaambia yeye ambaye anajua hana kosa hawe wa kwanza kuchukua jiwe na kumrushia ama kumgonga yule mwanamke. Na tunaona wakati alikuwa akisubiri waweze kufanya hivyo, alipopata kuangalia alipata wote wameenda. Hii ni ishara kana kwamba hakuna aliye mwema. Na hivyo basi hii inatupea ilani ya tusiwahukumu wengine. Kwa nini? Tusije kuhukumiwa. Mtazamaji mpendwa, uko pale na unasema siku ya leo Bwana, nataka unisaidie kuepuka kuwahukumu wengine. Haijalishi umepata kuwahukumu watu kiasi gani, lakini kuanzia siku ya leo inaweza kuwa ukurasa mpya, inaweza kuwa siku njema na kuanza upya kwa kusema hivi: Bwana Yesu, naomba ukanisaidie kuepuka kuwahukumu wengine. Kuanzia leo nataka Mungu unipe kutokuwahukumu wengine, naye Bwana ataweza kukuongoza. Kama uko pale mtazamaji mpendwa na hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, ungeweza kusema maombi haya nyuma yangu, ili wakati unapata kuzungumza usiingie katika ule mtego wa kuwahukumu wengine, tusije tukahukumiwa. Unaweza kusema maombi haya nyuma yangu kama unataka kumpokea Kristo, mtazamaji mpendwa, kama Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, naja mbele zako siku ya leo. Najua mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Naomba leo ukafute jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Najua leo nimekuwa kiumbe kipya. Enenda nami, nami nienende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, kama uko pale na ushiriki kanisa, ni vyema kuchagua kanisa ambalo utaweza kuenenda ili kuzidi kukua kiroho na ukaweza kufunzwa kwa mengi kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Kama uko pale mtazamaji mpendwa na ungetaka siku ya leo Mungu akutie nguvu, akuongezee hekima ya vile unaweza kukaa na wale wengine na kuepuka pia kuwahukumu wengine, naomba tukaweze kumalizia kwa kuomba kwa pamoja, na najua Mungu atazidi na kutushika mkono, maana bila yeye hatuwezi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo kama vile umetujalia kuwepo. Asante kwa mtazamaji mpendwa ambaye tumeshiriki neno kwa pamoja siku ya leo juu ya kuwahukumu wengine. Naomba Mfalme ukatusaidie tusiwahukumu wengine, maana neno lako limetukanya tusije tukahukumiwa. Maana limesema kipimo tuwapimiacho ndicho tutakachopimiwa. Baba, tusaidie, hata limepata kutupa ile hali ya mwamko mpya kujua kwanza twastahili kutoa kibanzi kilicho ndani ya jicho letu kabla ya kutoa cha mwenzio. Hii ni ishara kana kwamba mara kuwaona wenzetu wakiwa wabaya kutuliko, tuomba Mfalme ukatusaidie, ukaturehemu, Enenda nasi siku ya leo, kaa pamoja nasi, saidia mtazamaji mpendwa ambaye ananitazama siku ya leo. Pia tuomba ukabarikie kituo chetu cha Undugu TV ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Pia tuomba Mfalme, hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka kikazidi na kuenea na kupaa zaidi kwa ajili ya kuwa baraka hata na kwa wengi. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Asante. Mtazamaji mpendwa, kama vile nilisema, jina langu ni Eric Muasya kutoka kanisa la ABC Ithambani, ambako pia hufanya pale katika kanisa letu la ABC Headquarters katika kitengo cha Sunday School na pia cha wanarika. Bwana awabariki. Asante.
Neno lake Mwenyezi Mungu anasema kuwa ni upanga mkali, mbele nyuma unakata, una makali mengi sana. Naamini ya kwamba tumesafishwa nafsi zetu na roho zetu zimeweza kuweza kulainishwa katika njia inayofaa. Naamini neno hilo litakuwa la msaada sana katika maisha yetu. Na kushukuru mtazamaji kwa kusimama pamoja na sisi, kwa kuwa umekuwa wa msaada na umekuwa baraka kwetu. Mungu akubariki kwa kuteua wakati wako. Mungu atembee pamoja na wewe, kwani umekuwa wa baraka kwetu sana. Na hitaji la nafsi yako Mungu akakutumizie. Sina mengi hadi kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.